Mzee, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, ni baridi.
Na umekuja kushuhudia mchezo mkubwa kabisa barani Afrika.
Ni kweli kabisa, sisi tumekuja kushuhudia mchezo mkubwa barani Afrika na dunia nzima.
E bwana, tumeona hapo shabiki wa Yanga ambaye yuko pembeni yako hapo amesema kwamba nyie bwana mnakwenda kupasuka magoli mengi. Kwako wewe unaishukuliaje hii kauli?
Hii ni kama mtu kaona almasi lakini sio almasi, ameona pipi. Maana pipi ziko kama almasi. Ndo anavyozungumza Yanga. Yanga anajua kabisa kwamba sisi ni watu wa ajabu, ni watu wa kutisha. Yeye anafuata nyayo zetu kama vile mtoto mdogo anaanza kutambaa afu anasema nataka ubwabwa wakati meno hana. Huyu Yanga hawezi kutuambia kitu sisi. Ni mtoto mdogo sana.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba maneno yao nyie hayawapi shida?
Maneno yao sisi kwao wanavyozungumza kama vile mtoto mdogo anaota ndoto amepata milioni 1 wakati yeye hata kuitumia hajui. Ndo Yanga huyo.
Lakini hebu tuelezee, mmejitokeza mapema sana, kwa maana mida saa 4 tayari mashabiki wengi wamejitokeza na wanaingia viwanjani. Kulikuwa kuna hamasa wiki nzima ambayo imefanyika. Hii kwenu nyinyi inaleta picha gani?
Sisi kwetu ni nidhamu ya mchezo. Sisi ni watu ambao tunakwenda kwa time. Tukisema saa 2 lazima saa 2 uwe ndani ya uwanja na tunaangalia game. Kwa hiyo tunakuja kwa nidhamu, sio unakuja unakurupuka, mpira umeanza unaanza kugombana kwenye milango na nini. Sisi tunatulia baridi, tumepoa, tunasubiri vijana wametulia, wanaweka ngoma, na ngoma hiyo sio ngoma ya kupasuka, ni ngoma inayolia dunia nzima.
Labda ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka mjiamini hivyo katika mchezo wa leo?
Sisi tunajiamini kwa sababu ni watu tuna uzoefu, tuna uthubutu, tunaweza. Ndio maana tunajiamini.
Al Ahly anatoboka ngapi?
Al Ahly leo chupu chupu anapigwa mbili, lakini tutaka tumpige tatu. Maana tukipiga mbili tunaona tatu achukue, afu kwetu tunakwenda kuweka 2-5.
Uwezo wa kumpiga tatu kwa wewe unavyokitazama kikosi chako upo?
Uwezo tunao, sababu tunayo, nguvu tunayo, nia tunayo.
Kwa hiyo mna hakika atakula kipigo cha umbwa koko.
Yaani kipigo chake sio mbwa koko, ataburuzwa kama vile shetani lililokosa mahali pa kukaa. Afadhali mbwa koko analia, yule ataburuzwa.
Mzee, umekuja na familia ama umekuja peke yako?
Mimi familia nimeambia leo mniache. Tulieni nyumbani, nimewekea runinga ile kubwa waangalie, mimi niko huku kwa sababu sisi wazee ndo tulioanzisha uwanja. Na mimi hata nifikie natembea kwa mkongojo hapa, lazima nije niangalie vijana.
Watani zenu nao wapo humo ndani, kwa maana wanasema katika msafara wa mamba kenge lazima hawepo. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimewapelekea ni kama wewe shabiki watani zenu mpaka kwenda kuingia uwanjani katika mchezo huu muhimu wa siku ya leo?
Wale watani zetu kama unavyojua ni watu wanaojifunza, wanataka kuja kuangalia carpet. Sisi tunaweka carpet, na kocha wetu leo amesema leo ndo anataka kuonyesha ule mchezo ambao ameukochi. Siku zote alikuwa anachukua propaganda. Sasa hawa ni watu wa kusoma, wanakuja shule leo. Hawa wanakuja shule Yanga. Yanga wanakuja shule, papatu papatu wataiacha leo.
Labda kwenye kikosi cha kwanza ambacho kinaanza leo, tunatamani utuambie wewe binafsi ungependa aanze nani katika lango, lakini vile vile katika safu ya ulinzi, ya katikati pamoja na ushambuliaji.
Mimi nawapenda wote. Atakayeanza ni huyo huyo, kwa sababu ni mpango wa kocha na ni mpango wa benchi. Siwezi kusema kwamba nataka nifanye fulani. Simba ni wote, wale wachezaji wote sisi tunawapenda na tunajua wanafanya kazi nzuri na tunawaamini.
Kwa hiyo kila anayepangwa kwako wewe ni safi.
Fresh tu, ninachotaka bao tatu. Leo mbili au tatu. Kule zikapigwa tena 2-5. Alafu tufurushe tunawapelekea Yanga ambaye chagueni hapo.
Umesema kwamba wachezaji wote unawaamini na unaamini watafanya vizuri. Katika eneo la goalkeeping tumeona Ayubu Lakred, huyu goalkeeper mgeni ambaye ametolewa katika ligi kuu ya nchini Morocco. Katika michezo miwili dhidi ya Power Dynamo, kwa maana nyumbani na ugenini, yote aliweza kucheza na aliweza kuruhusu magoli. Mashabiki wa Simba walikuwa na makelele sana kwamba ni goalkeeper ambaye anafungwa magoli ya kizembe. Kwako wewe hii unaichukuliaje? Na umeshatuambia kwamba unakiamini kikosi chako kwamba kila mchezaji anayeanza ni bora, lakini malalamiko dhidi ya golikipa huyu yamekuwa ni makubwa.
Unajua kama nilivyokuambia kwamba mimi sio mwalimu, mimi ni mpenzi na ni mshabiki. Kwa hiyo mwalimu kama aliona kuna makosa leo atakachokirekebisha sisi tunakikubali.
Lakini kusema kwamba kipa fulani ni mzuri kuliko fulani, sisi kama wapenzi hatupo hivyo. Sisi wachezaji wote, makipa wote na wachezaji wote tunaona wote wako fresh tu.
Basi nikushukuru sana mzee.
Asante sana.